Polisi katika kaunti ya Nakuru walitumia vitoa machozi kuzuia baadhi ya viongozi kumfanyia kampeni mgombeaji udiwani wa wadi ya London kwa tiketi ya chama cha UDA, wakidai kampeni hizo hazikuzingatia masharti yaliyowekwa. Wandani wa naibu rais William Ruto wakiongozwa na seneta wa Nakuru Susan Kihika wamekuwa wakimpigia debe Wachira Nzuki kabla ya uchaguzi mdogo wa tarehe 4 Machi. Bridget Ngana na taarifa kamili.
Eneo la Milimani katika wadi ya London. Hapa baadhi ya viongozi wanaomuunga mkono naibu rais wamefika kumpigia debe mgombeaji udiwani wa chama cha UDA katika uchaguzi mdogo ujao, lakini polisi hawakuwapa fursa hiyo, waliwatawanya kwa vitoa machozi. Kulingana na kamanda wa polisi kaunti ndogo ya Nakuru Magharibi, Samson Gathuku, viongozi hawa hawakufanya mkutano huo kwa taratibu zilizowekwa. Hata hivyo, viongozi hao wanadai kuna ubaguzi, kwani kampeni za wagombea wengine hazijachachawizwa.
You are misusing the police. Matiang'i na wewe kaa kama CS wa security na Inspector General wa polisi, nataka kukwambia inakaa kama wewe pia umeingia kwa siasa and you have become a partisan politician. Kwa hivyo ningependa kuambia kama mnataka kufanya siasa, you step down from the civil servant seats you're holding. Mkuje tutafute viti hapa kwa ground.
Kwa hivyo ile kitendo utafanya ujue unafanya kinyume cha sheria, kwa sababu kama unasema sheria ya kutuondoa hapa ni notification, madamu wako ako na notification, na hiyo itatembea kwa career yako wewe kama afisa.
Kuko na mkutano hapa area ya Milimani kumeet na mobilizers wangu nifanye mkutano kwa sababu we have only 2 weeks and it is unfortunate. Mkiangalia vizuri hawa wote ni askari wamejaa hapa.
Kulingana na IEBC, wagombea wote 16 katika uchaguzi mdogo wa wadi hii ya London wameruhusiwa kutumia vipaza sauti na magari kujipigia debe, ila mikutano ya hadhara hairuhusiwi kutokana na kanuni za kudhibiti maambukizi ya korona. Uchaguzi huu wa wadi ya London utafanyika tarehe 4 mwezi ujao, ambapo ubabe hasa kati ya vyama za Jubilee na UDA utapigiwa darubini. Bridget Ngana, NTV, Nakuru.